Geoffrey Ruku amelaani vikali ghasia na uharibifu ulioshuhudiwa nchini wakati wa maandamano ya Gen Z, akiyataja kuwa ni njama ya kuvuruga amani ya taifa iliyojificha chini ya kivuli cha maandamano ya amani. Akizungumza katika kikao cha ushirikishwaji wa jamii eneo la Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, Ruku amewataka Wakenya kukataa siasa za migawanyiko na kuunga mkono juhudi za kuwawezesha vijana kupitia mafunzo na ajira.
Chaos, anarchy and terrorism, threatening the economy of Kenya, threatening the job creation for our people. Because we have seen, jana tumeona ya kwamba mipango ya terrorism, ya anarchy, ya chaos imepangwa kwa miezi kadhaa. Kwa hivyo sisi tunatoa wito kwa watu wote tudumishe amani, na yule ambaye anapanga furugu katika nchi yetu ya Kenya tunamjua, tunajua yeye ni nani. Ni yule mtu wa kusema Kenya ni nchi ya shares. Tunajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya anafanya kazi na bidii. Hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki watu ambao wanachochea Wakenya wale wengine kwa misingi ya ukabila. Hawa watoto wetu wanataka ajira. And I know the government of the Republic of Kenya, led by William Samoei Ruto, the president, is putting all the effort, and we are continuing to put effort in ensuring job creation. From next year, tunataka kuhakikisha zaidi ya 50,000 young people watakuwa na internship program.